Na kuna wanaume ambao wanawatelekeza wanawake. Anamtelekeza mwanamke, anakaa, hujampa talaka wala hujampa chochote, hupatikani. Unakuta unakaa mtaa huu, mwanamke wako anakaa pale, ulikuwa unapanga, unaenda unapanga sehemu nyingine, unamtafuta mwanamke, unaoa mwanamke, anaona kila siku unapita unaenda, hutoi matumizi, hutoi nini. Mwanamke anakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Shekhe, ule muda ambao unaishi huyo mwanamke yuko chini yako, na mwanamke ni mtiifu, anajaribu kutafuta muhawala, tusuluhishane, mume wangu kama nimekosea nisamehe, hutaki, basi unadaiwa matumizi ya miaka hiyo ambayo hujampa matumizi. Ukikosa kumpa matumizi miaka 10, tutapiga mahesabu kama anakudai matumizi ya miaka 10. Wewe utajifanya mjanja hapa duniani, lakini kuna kesho akhera, kuna ahkamul hakimin, kuna Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu yake inapita moja kwa moja. Mwanamke atakuja siku ya kiyama atakudai, atasema ya Allah, mume wangu hakunipa matumizi ya miaka 5, hakunipa. Sasa kama mwanamke umemchoka, umpe talaka, umpe talaka kabisa, yeye aondoke zake nyumbani, na wala usianze kumsumbua au ukafanya kama baadhi ya watu, akishamchukia mwanamke anamtengenezea ajali, anamsumbua, anamsumbua kweli kweli, anamtukana, anamtukania mpaka baba yake, anamtukania mpaka mama yake, mpaka kaka zake, mpaka wapi, mpaka mwanamke anasema sasa mume wangu mbona unamtukana baba na mama, unamtukana wazazi wangu. Kama hutaki jihulu, jivue tu. Sheikh, usimtengenezee matatizo mwanamke. Kama humtaki mwache. Na vile vile mwanamke unaweza ukakaa naye Sheikh, unaweza ukakaa naye miaka mingi, mwanamke ukakaa naye miaka mingi, ikafika kipindi mwanamke akakuchoka kwa sababu miongoni mwa sababu anazozijua yeye mwenyewe, akaja akasema mume wangu bwana, mimi naona basi. Shekhe, mpe talaka aende. Bwana mume wangu nataka nikurejeshee mahali yako au kadha, mimi tuna nataka niishi na maisha yangu na wewe uishi maisha yako. Basi unampa, unaenda unatafuta mwanamke mwingine, unaoa na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo ikiwa mwanamke ataona kwamba hapendi tena kuishi na mume wake kwa sababu miongoni mwa sababu alizoziona yeye na ziwe muhimu, basi mwanamke atajivua. Hii inaitwa al-khulu. Na ikiwa mwanamume akaona kwamba huyu mwanamke tena simtaki kwa sababu miongoni mwa sababu siwezi kuvumilia tena, tumefahamiana hapo, basi ampe talaka, asimtengenezee matatizo ili amrudishie mahali. Hapana, ampe talaka. Naona fa imsakum bima'rufin au madha au tasrihun biihsan, tunauana na tunaishi kwa wema, na kama tunaachana tunaachana kwa nini? Kwa wema. Hamna haja ya kuachana kwa kurushiana matusi, wewe mjinga, wewe kadha kadha nini, mwanamume gani? Au kama ni mwanamume, wewe kadha na kadha, wewe ni kenge, wewe ni nini, nenda, mwanamke gani, wanawake wapo. Hamna masala kama hayo. Hayo la yajuz, hayafai hayo. Naona mnakaa chini, bwana mimi mume wangu, bwana mimi naona kwamba basi yani mimi sijisikii kuendelea kukaa na wewe. Bwana mke wangu, bwana kuna nini, bwana tuyamalize kadha kadha, bwana mimi hapana, mimi tunaomba nijihulu. Bwana basi. Au bwana mke wangu mimi naona tu bwana tuachane kwa sababu kuna hivi na hivi, na mimi najisikia vibaya, na mimi naona hii tabia huwezi kuiacha na kadha na kadha na hivi na hivi, nikwambia hili usikii mke wangu na kadha na kadha na hivi, na mimi naona nimechoka mke wangu tu naomba unisamehe, mimi naona tuachane. Sawa, mnaachana kwa wema, na mkiamua kuishi mnaishi kwa nini? Kwa wema.